Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Nani ameona hiyo video fulani na trend ya manman fulani mwenye Mkenya anajulikana kama Kiplimo, ako huko Dubs. Sasa ule manman alipata mboka kwenda wapi pale Dubs kufanya nini? Shughuli ya taxi. So kazi yake ni nini? Ni kugonya. Kidogo kidogo sasa amekuwa akipiga shughuli shughuli, mambo imekuwa ikiiva. So jana alikuwa Kwera, akiwa Kwera si akapata client. Huyu client akaingia ni mjamaa fulani Mwarabu hizo maeria huko. Kidogo kidogo kumbe huyu Mwarabu si mtu straight. Mtu anapenda kupiga wanaume shebeteng. So akiingia kwa ile mrengo manman au manman si kwa niaje anze kugonya. Juu si kuna map. Ule mjase kidogo kidogo si amekamba kama ya ule Kiplimo. Kidogo kidogo sasa si ameanza kumsikizia mjamaa. Ni kumdara kumdara. Kiplimo akaona hizi ni gani? Kiplimo hadi anajaribu kukungia ngoso. Manze ngoso itoki. Anajaribu amejaribu, bulanda. Kiplimo akaona he, hapa venye yuko mjamaa ndapigwa shebeteng mjamaa ya aga bulanda. Si labda atake kujiokoa. Ule mwanamke akaona unaye ni mtiaji. Si akamoniaje kumonyonga. Kiplimo naye nduru aje. Wai! Wai! Sijui kama umesikia. Mimi naambia ni bulanda mjamaa. Hao watu wetu wako hizi nchi za huko nje mjamaa, tuombe. Huko nje ni bulanda mjamaa. Ganji kuji rahisi. Bulanda.
My people, si hata nyinyi mumeona na mumeconfirm hiyo story ya Brian Kiplimo, huyo passenger alikuwa amebeba venye alikuwa anajaribu kumharass na anajaribu kumstrangle huyo kijana akapiga nduru. Imagine wako kwa highway. This is what a lot of ladies go through. Sio lazima ukuwe harassed na mwanaume, hata your fellow lady anaweza kukuharass. But when you come out at the limelight, try to seek for help. Unasikia wewe ulienda biashara ingine. Look at that man. Alikuwa at the line of duty. Mtu alikuwa amebeba ndiye anajaribu kumchokoza. Mm? And when we tell the government that you need to make sure that the people who are working outside Kenya are secure, mnafikirianga tuko jaba. Ndo hiyo video. Huyo mtu alikuwa anataka afanyiwe hivyo, si alikuwa kazi? This is what happens, my fellow Kenyans. Ni ile tu hamtakangi, mnatakanga kuona vizuri Kenya utendeka. Anyway, the government of Kenya, make sure that the people you are sending outside Kenya, juu unapatanga kakiru, si hata kakitu, unapatanga bonge la noti. Make sure they are secured. May justice prevail, starting from Brian Kiplimo. Juu hiyo ni kitu imekuja online, kila mtu ameona. Hey!
Yani Wakenya wanaumia home and away, hakuna mahali wanakuwa spared. So I was just scrolling on X, alafu nikapata na video ya a Kenyan taxi driver working in Dubai. Kijana ako tu anapiga shughuli zake and then he picks up a passenger and minutes later the guy scoots over to the driver's side because alikuwa amekaa on the other side of the car, akakaa nyuma ya driver, and then he seems to be making advances to the Kenyan driver. And when the guy refuses these advances, he strangled him, akampiga tisa mazee, amemnyonga. Is this the dream? This is the dream. Hii ndio Mutua anauza kila siku pale X, job opportunities, job opportunities for young Kenyans. This is the dream. Yani Wakenya wanauzwa to countries where life yao ni kama it doesn't even matter, it's worthless. Mahouse girls wanauliwa na nini mabosi wao kwa manyumba, nobody flinches. Vijana wanakuwa sexually harassed, nobody flinches. While all these things are happening to our Kenyan brothers and sisters, the Ministry of Labor and the Ministry of Foreign Affairs, Mudavadi na Mutua Alfred, wamenyamaza tu. Where are you people? Your silence is too loud.
Justice for Brian Kiplimo. How is there video evidence of what happened and somehow that Arab-looking man, he's still out free. He's still walking around. There's video evidence. Brian has reported to the police and somehow that man is still walking free. I'm telling you, in the Middle East, if you're African, you have to be careful. It's your word against theirs, even when it's not your word against theirs, because there's video footage, somehow they still win. Now, if you don't know, Brian Kiplimo is a Kenyan man working in Dubai as a taxi driver. He's actually been doing this for the last 2 months. But a few days ago, a man entered his taxi and then later on, he tried to make romantic advances at Brian. Brian respectfully declined the advances, but this man, he would not let it go. And when he realized Brian wants nothing to do with this, then that man got angry. He clearly has never been told no his entire life, because now he attacked Brian. He strangled him. Imagine that. Luckily, Brian was able to stop the vehicle and walk outside and call the police. But somehow, this man is still out there walking. And that's why millions of Kenyans on social media, they're demanding for justice for Brian. Right now, he's still in Dubai.
Dubai because his own company, they have his passport, so he cannot leave the country. He's being forced to go back to work with his injuries. Can you believe this? He is the victim and somehow he's the one being treated worse than the person who did this. Sadly, the Kenyan government has yet to reply, even though this happened 2 weeks ago. Imagine that. Millions of Kenyans are demanding for justice for Brian, but the Kenyan government, they've yet to say anything. But you let me know, do you think that the Kenyan government will actually do something to help Brian?
1,100?
Yeah.
I give you 1,500. You have a good deal? You kiss your hand.
God bless. God bless, God bless, God bless. You're a good man.
God bless you.
You're a good man, eh?
Jesus loves you. Thank you so much, brother.
Why can't you take my contact, my brother?
No, no, I'm good, brother. How do I open this car?
Okay.
I cannot run away.
Cannot run away.
Mtu wenyu kama ako abroad, kazi yenyu ni kuomba yeye pesa. Hata mumuulizi anaendelea aje. You all assume that ako tu sawa. Mtu ako Saudi Arabia anafanya kazi. Anytime mko kwa phone call, hata utaki kumsalimia, utaki kujua anaendelea aje, wewe ni kumuomba do. Same goes to wale wako Qatar, wale wako huko majuu. Mtu wenyu hayuko kwa his or her motherland. Hamtaki kujua, hamko concerned mtu anaendelea aje. Nyinyi ni pesa mnataka tu, si ndio? Sasa muone ile video dere, huyo dere wa Uber, Mkenya mwenzetu mwenye huko juu. Yaani jamaa ananyongwa juu amekataa kudarwa na mwanaume mwenzake. Mimi nasemanga hivi, kama uko hapa Kenya na uko na a well paying job, yani mi huonanga tu it's better than hata kwenda pale hujui kukoje. Imagine jamaa yetu bana ananyongwa kwa gari, anapiga nduru mpaka anatoka nje. Na kwa hiyo video sikuona hata mtu yote akikuwa concerned akisema huyu jamaa anapiga nduru kwa nini? Yaani unapiga nduru unalia mpaka na English broken. Unalia mpaka na broken English, lakini no one is concerned about your life. Kama mko na mtu wenyu ako nje, ekeni huyo mtu kwa maombi, angalieni vile mtasaidia mtu wenyu, muombeni. Mko hata mnamuadvise sasa hivi pesa mzuri. Haifai mtu akitoka huko majuu akuje tena hapa Kenya life yake ikuwe mbaya, because hao watu wanapitia mambo hii. Huyo ni mwanaume sasa, je mademu? Come to think of that, huyo ni mwanaume tumeona. Mtu mwenye akona masculinity anaweza jisaidia. Je mademu? Mademu anapitia nini? Ni vitu ngapi zinaendelea huko na hazikuangi recorded? Let's pray for our brothers and sisters wenye wanafanya kazi diaspora, wenye wanafanya kazi Gulf. Tuwekeni kwa maombi anytime. Mimi niko na some of clients wanakuanga na huko nje. Some of the stories wananipatianga, somehow you may tend ni uongo, lakini ikiwa recorded hivyo ndio utaanza kuona wa so hii vitu wanga zina happen. Unaona? These things happen.
This is a Kenyan, he is a taxi driver in Dubai na he was forced, yani alibidi ashikwe mangeta na matai vibaya, kwa sababu sasa huyu mjamaa mwenye unamwona amemkamata ni Mwarabu na alikuwa anatishia lazima amdunge nini, ampige kisimtu. Mjomba naye alikuwa hataki, sasa ikabidi akapigwa 9. We, yani unabakwa, we noma.
Cheki, kama mwanaume unafaa kumake sure we ni sura mbaya deadly. Sawa? Make sure we ni sura mbaya ile yenye hata ukiangalia hivi mtu inakuwa ni attempted murder. Inakuwa ni kesi. Juu sasa unaona ukiwa mwanaume msupu msupu mahali kama Dubai unatekwa. Ni mbaya eh, Dubai ukiwa msupu msupu hivi unadandewa, ile kitu unapigwa ni mbaya. Make sure we ni ngulusumu kwa hizi streets. Sura ni ngumu na ni mbaya na ni black. Ni mbaya. Baradhuli.
Hello guys, by the way kuna hii story ina trend. Kuna hii story ina trend ya Brian Kiplimo. Madhe huyu ni taxi driver huko Dubai madhe. Madhe mimi nimeona story yake nikashangaa sana. Madhe alikuwa amebeba tu passenger kawaida. Vile tu unabebanga tu passenger. Akiwa hapo nyuma, saa jamaa mwenye alikuwa amembeba pale nyuma akaanza kumdara. Madhe jamaa akashangaa akashindwa, anataka nimsimamishe ama anatakaje? Jamaa akamwangalia tu. Kumbe jamaa akaendelea tena kumdara, aliendelea kumdara hapa kisogo, hapa nyuma, akatoka hapo kwa kisogo, akaenda kwa shingo, akamdara tena. Jamaa akashindwa, huyu ako na nia gani? Ai, jamaa akaenda tena kwa uso, akamdara, akamdara uso, akaona ai, hapa si kawaida, akapunguza mwendo. Sasa hapo ndio jamaa aka notice hapa kuna kitu imefiswa hapa.
Kuna kitu mbaya inataka ku happen. Then ule driver akaona ai, akapunguza mwendo kabisa, akamuuliza what is happening. Ule jamaa kuona hivyo akamdara tena huku mbele bana, kwa kifua banzi, eh? Akamdara kwa kifua, akaona ai, hapana, hapa sio kawaida, akamdara hadi matho na kuambia madhi, just go and search Brian Kiplimo, a taxi driver based in Dubai madhi, but he's a Kenyan, 26 years old. Just go and search madhi, utashangaa sana. Ai, alikuwa anataka kuangalia forex account yake kama iko na kitu. Mimi nimeshangazwa sana na Wakenya wanaishi Dubai na huko Saudi Arabia. Ai, nimeshangaa. Just go and search Brian Kiplimo, a taxi driver based in Dubai. Ai, yawa bure kabisa.
A taxi driver who was assaulted in Dubai by the client after he refused some of the unrelated touches or romantic touches was a true Kenyan. So working in Dubai is not bad, but it will depend on what kind of job you are doing in Dubai. Justice for him. Sa huyu ni ule geitu mwenye alikuwa na njaa, akaona driver akasema bas, let me grab the opportunity. Kumbe Dubai si hivi hivi tu. Dubai ni kubad manzee, eh? Warudi Kenya tu ufanye mjei, bora tu ukuwe safe bana. Wasikuue.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila